Katika kombe la shirikisho akicheza na Constantine, mnyama ende vipi? Akivuna alama tatu hapa, akimfunga mtu kidude kimoja, aende vipi katika mchezo ule wa ugenini?
Basi Simba nao sio wageni kwenye michuano hii na ndio ambao kwa miaka karibuni wamekuwa wakituwakilisha vizuri, kwa maana hata hizi nafasi nne ambazo sasa tumeanza kuzizoea chanzo chake kilikuwa ni ushiriki wa Simba kwenye michuano hii. Ya wanatengeneza timu lakini tabia za timu huwa zinabaki. Kwa maana kushindana kwa Simba kwenye michuano ya Afrika ni tabia ambayo unaweza kurithishwa kwa kizazi na kizazi. Kwa kisaikolojia ukienda kwenye timu ambayo ina utaratibu wa kushindania kikombe kwenye kila msimu, nao unajikuta ni mchezaji ambaye unadaiwa kikombe kwenye timu hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaraise baa zako na kuweza kutoa kile ambacho ni cha ziada ambacho ungeweza kutoa. Kwa hiyo kwanza hiyo ni motivation kwa wachezaji wa Simba, lakini hatuwezi kukwepa ukweli kwamba Simba bado haijakuwa imara kiasi hicho kuanza kuingiza pressure kwenye timu yao kwamba ni lazima, ni lazima. Lakini kwenye kujijenga, bahati nzuri ambao wanayo ni kwamba wanaonekana timu inaimarika siku hadi siku. Kwa hiyo kwenye kuendea Constantine si timu nyepesi. Inawezekana watu kwa kutokuijua wakafikiri kama Simba anapaswa kwenda tu na kuadhibu na kurudi. Lakini ni mechi ngumu ambayo inahitaji utimamu wa mwili na akili kwa wachezaji wa Simba. Kitu kizuri ambacho nakiona kwa Simba ni namna ambavyo wanajilinda. Kwa hiyo inakupa matumaini wanaweza wakajilinda kwa mechi ya away, kwa sababu ukiangalia ratio yao ya magoli ya kufunga na kufungwa bila kujali walicheza na nani, unaiona ni nzuri. Na kwenye michuano hii ya Afrika ni kitu ambacho unakihitaji. Yaani unahitaji kuwa na uwiano mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa ili uweze kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kwa mchezo ni mgumu, ni mgumu kwa Simba kutokana na uchanga wa timu yao, lakini pia kutokana na mpinzani ambao wanaenda kucheza nao. Unajua kwa wenzetu ukiona timu inapata nafasi ya kuiwakilisha nchi sio timu nyepesi. Sisi hapa tuna bahati mbaya kwamba tuna timu tu mbili au tatu, tuna timu mbili ambazo Afrika zimekuwa zikishindana, ni Simba na Yanga. Lakini nyingine kuanzia nafasi ya tatu na ya nne ambazo zipo na tunazipata, tumekuwa hatuna wale washindani ambao wanaweza kwenda Afrika na kutoa hiyo challenge. Kwa wenzetu ni tofauti, unakuta timu zao zote nne zimeingia kwenye makundi kwenye michuano ambayo walikuwa wanashindana. Kwa hiyo ni mechi ngumu na si kipimo cha kusema kwamba ndio cha kuwapimia Simba sasa kwamba timu yao sasa imekuwa tayari au bado. Kiuhalisia ni kwamba msimu wote Simba wanapita kwenye
Rotation ile ambayo anaifanya mwalimu Fadlu Davids katika kila mechi, mara anabadilisha hawa, anabadilisha hawa. Kiufundi haina asali, maanake unaona kuna muda wanasema ile timu ambayo inaweka rhythm ya ushindi haistahili kubadilishwa. Maneno ya wataalamu wenyewe ambao mnasema, ila iasili timu kwa maana mechi hii umebadilisha hawa, mechi hii umebadilisha hawa kwa idadi ya wachezaji wengi.
Na mimi nadhani kwanza mwalimu ana uti wa mgongo wa timu ambao kwenye kila mechi lazima utauona upo. Tukianza kuangalia golini, amekuwa mwalimu hafanyi mabadiliko. Eneo la walinzi wale wawili wa katikati, mwalimu amekuwa inajulikana ni Che Malone. Kama Hamza yuko sawa ni Hamza. Pembeni tayari kuna Kapombe na Mohamed Hussein. Kwa hiyo huo tayari ni uti wa mgongo wa timu ambao ndo mwalimu amekuwa akiutegemea kutembea nao, na ndio maana leo tunazungumza timu ya Simba inaonekana ina rekodi nzuri za kujilinda chini ya mwalimu Fadlu, kitu ambacho msimu uliopita kilikuwa hakionekani. Yani ilikuwa inaonekana beki ya Simba ni mbovu kwa watu ambao wanatazama timu imefungwa, lakini ulikuwa ukitazama unaona Simba ni mbovu kwenye kujilinda, sio beki, kwa sababu mabeki ni watu wanamalizia matukio, lakini wanaoanza mbele yao wanaweza kujilinda ili na wao wawe mabeki imara. Kwa hiyo kwa sasa hivi unaona ni kitu kimeimarika. Rotation ya wachezaji inategemea na ukaribu wa mechi, sababu kuna wakati hapa ligi yetu inachezwa Jumamosi, Jumatano. Kwa hiyo wakati Mwingine unahitaji mtu aje akiwa fresh na wale ambao walicheza wapate muda wa kupumzika ili wapate tena kwenye mechi inayokuja. Kwa hiyo si kwamba mwalimu anafanya kwa sababu anajisikia tu kufanya, anafanya kwa sababu hali inamlazimisha kufanya, lakini pia anajaribu kutengeneza mazingira ya ushindani kwenye timu yake, kusiwe na mtu ambaye yuko kwenye comfort zone kwamba yeye aguswi na mabadiliko ya timu.
Kwenye kundi la mnyama watu wengi wanajipa matumaini kwamba mnyama anaweza kafika mbali sana kwenye michuano hii kwa namna ambavyo ukitizama washiriki wengine. Unamwona mnyama kufika mbali nusu fainali, fainali kwenye michuano hii kwa namna ambavyo timu umezitazama?
Hakuna kinachoshindikana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini tukibaki kwenye karatasi na tukiamini kwamba timu inajengwa, hauoni kama wanastahili kubebeshwa mzigo kwamba ni lazima wanatakiwa waende nusu finali waende, ila kutoka kwenye kundi kwenda kwenye hatua za mtoano, naona hilo ni kitu ambacho kwa status ya club wanaweza kukifanya na kuingia kwenye hatua ya mtoano. Yeah.
Cha mwisho cha kumalizia pale ambacho nawaambia upande wa Young Africans, Simba Sports katika michuano hii ya kimataifa.
Ni kuendelea kupeperusha bendera ya nchi kwa sababu ndio ambao wamekuwa wakiipeperusha kwa miaka hii ya karibuni, na inaendelea kuchallenge vilabu vingine navyo kuona na sisi tunawezaje kufikia kwenye level hiyo, lakini inasaidia pia timu ya taifa kuwa na wachezaji imara ambao kila wakati wako kwenye michuano mikubwa wanashindana. Umezungumza tumecheza mechi dhidi ya Guinea. Ukiangalia wachezaji wa timu yetu 90% ni wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani na ni wachezaji ambao wanacheza Simba Yanga kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo namna ambavyo wanashindana Afrika ndicho ambacho kama nchi inapata faida ya kuwatumia pia kwenye michuano inayohusiana na timu ya taifa. Yeah.
Bwana, shukrani sana kiongozi.
Karibu.
Bwana, Ijumaa leo hivi.
Ya Ijumaa.
Vipi?
Unataka kunialika biriani au?
Msikitini nitakasema umeenda.
Msikitini si bado tunaenda, lakini nilijua labda unataka uniambie bana kisinia kiko sehemu fulani baada ya Ijumaa.
Kisinia kipo. Kisinia bwana kipo pale Kinondoni Biafra kwa Kashogi pale. Kwa hiyo ukitoka msikitini ufike pale kuna kisinia.
Inshallah sisi.
Unataka nini? Pilau, biliani, mandi.
Mimi mandi tu.
Mandi ndo mandi nini? Semaga meki. Mandi kuku, mandi nyama ya mbuzi.
Mbuzi.
Bwana, huyo ni legend wa zamani wa timu ya taifa, Taifa Stars, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya soka, lakini ni miongoni mwa ile staff wale ambao wameifanikisha timu yetu ya taifa kwenda katika michuano ya AFCON kule Morocco. Amri Kiemba akizungumza kuhusiana na michezo ya kimataifa kwa upande wa Young Africans, lakini na upande wa mnyama Simba Sports Club. Bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Mwintu Bigado.